Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe kwamba unapoona kama haupendwi kabisa, unashangaa umejaribu kila kitu lakini haupendwi kabisa, ufanye nini? Upo kwenye ndoa, upo kwenye uchumba, upo kwenye mahusiano. Mwanzoni yawezekana ilionekana ni kama unapendwa, lakini kumbe kuna baadhi ya vitu vilitokea, mapenzi yakapungua. Yawezekana umekuwa ni mtu ambaye ulimuonesha upendo sana, au yawezekana ni mtu ambaye ulikuwa ni mgomvi sana, au yawezekana ni mtu ambaye ulimuonesha kwamba unamhitaji kuliko yeye anavyokuhitaji, au yawezekana ulipiga simu sana, ulibembeleza sana, au yawezekana kwamba ulionesha nia yako mapema, au yawezekana umemfanyia kila kitu anachokihitaji. Sasa baada ya kupata anachokihitaji kabadilika. Sasa ufanyeje ili utoke kwenye hali hiyo? Mambo yanapokuwa magumu, unaona kama thamani imepungua, hali imepotea, mahusiano yanaenda kuvunjika au yamevunjika, fanya haya. Kwanza, anza kuamsha. Nikiwa na maana gani? Ninachojaribu kusema ni kwamba linapotokea jambo ambalo halifai likatokea kwako, badala ya kulivamia au kulivagaa kwa hasira, kwa panic, lazima kwanza utulie, jiulize maswali kwamba kwa nini hichi kimetokea? Kwa nini thamani yangu imepotea? Kwa nini leo mahaba yamepungua? Ni ndani ya ndoa, ni kwenye uchumba, kwa nini? Sasa ukishapata tatizo au chanzo, anza shughulikia hicho, kwa sababu hakuna namna yoyote utaweza kupuliza marashi kwenye kikwapa kwamba kikwapa kisinuke. Hapana, ni kuoga. Nikiwa na maana gani? Kama ulikuwa ni mtu ambaye unaforce sana mapenzi, punguza hiyo tabia. Kama ulikuwa ni mtu unawasiliana sana, acha kuwasiliana sana. Kama ni mtu unabembeleza sana, acha kubembeleza. Ulikuwa mtu unamuonesha kwamba unampenda kupitiliza, acha hicho kitu, kwa sababu usipoondoa mzizi wa tatizo, ina maana huwezi ukang'oa tatizo. Tatizo hilo litajirudia. Nikiwa na maana gani? Kwa chochote kile ambacho huwa tunakiona kimetokea, huwa kitokei tu kwamba binipu kimetokea. Chochote unachokiona duniani kinatokea kwenye maisha yako, jua kina chanzo. Kwa hiyo ili uweze kuondoa tatizo, tafuta chanzo. Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee ya kuoga, ndo njia pekee ya kunoa mzizi ule, njia pekee ya kutengeneza ubora wa maisha yako, njia pekee ya kuongeza mvuto wako, njia pekee ya kumtambulisha kwamba na wewe ni wa thamani. Unapojua tatizo ukaliondoa, yanayofuata pale, anza kuboresha upande wako. Nikiwa na maana gani? You have to start adding values into your life. Watu wengi duniani wameanza kupunguza mahaba, kukutukubali, kututhamini, si kwa sababu si wa thamani, ila ni kwa sababu ubora wa maisha yetu tumeanza kuuteketeza wenyewe. Ubora wa maisha yetu tumeanza kuupuuza. Ubora wa maisha yetu tumeanza kuuona si ubora kama wao walivyo bora. Sasa mwanadamu yeyote unapomwona yeye ni bora zaidi yako, ina maana unatangaza rasmi kwamba wewe ni mtumwa juu ya yule mtu. Ni kweli mwingine anaweza awe ni bora, lakini usije ukaona kwamba yeye ni bora zaidi yako. Hapana, ila yeye ni bora kama wewe. Tofautisha mtu kumwona bora zaidi yako na bora kama wewe. Kumbuka sote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, kwa hiyo hakuna aliye bora zaidi ya mwingine. Kwa hiyo ubora utakaoweka kwa mwenzi wako, hakikisha na wewe unajipa ubora ule ule, kwa sababu maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa watu wengi, kwa nini tunaumizwa na mapenzi? Ni pale tunapoanza kuwaona wenzetu ni bora, wa thamani na wanatuzidi sisi. Kwa hiyo sisi tunageuka watumwa wa maisha yao. Lakini jiulize maswali kwamba je, asingekujua wewe angekuja kwenye maisha? Au wewe usingekuwepo yeye angekujaje? Kwa hiyo tungegundua hicho, ina maana tusingekuwa tunateseka bure kwenye mahusiano. Leo nataka nikwambie unaweza kuvutia tena. Dili na hayo mambo niliyokufundisha Yataweza kuanza kubadilisha process kwenye maisha. Lakini pia kama ukiona kuna changamoto yoyote, unaweza kututafuta. Tuna vitabu vingi zaidi ya vitabu 13 vya mahusiano ambavyo vitaweza kurudisha mvuto wako, kurudisha ndoa yako, kurudisha uchumba wako, lakini pia kukupa ndoa kirahisi au kuponya ndoa yako kirahisi. Ni matatizo gani yanaendelea kwenye maisha yako? Sisi tuna majibu ya matatizo yako yote. Utavutia, utapendwa, utamchanganya mwenzako na hakika atalewa na kudata kwa ajili yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be shining star. Thank you for watching.